Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16.
17.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako,
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikia sauti ya mkeo,
ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usilale,
ukala matunda ya mti ambao nilisema usile,
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Laana inaambatana na uchungu. Sema amen.
Curse comes with,
Amen.
Laana inaambatana na umaskini.
it comes with poverty.
Akasema ardhi imelaaniwa.
And it says the land is cursed.
Yes.
Endelea pale.
Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Ndio za maisha yako itakuzalia.
Michongoma na miiba itakuzalia, nao utakula mboga za kondeni.
Aha, utakula.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi.
Aha, mpaka uirudie hiyo ardhi.
Yes.
Nataka ambayo kwa hiyo
Ambayo katika hiyo ulitwaliwa.
ulitwaliwa. Pigia Yesu makofi. Nataka niongee na wewe.
I want to speak with you.
Kwa nini kuna ukombozi wa ardhi?
Why do we deliver the land?
Kwa nini ardhi ibarikiwe kwa ajili yako?
Why should the land be blessed for you?
Kwa nini ardhi ifunguliwe?
Why should the land be delivered?
Watu wengi hawajui.
Many people does not know.
Hata nyumbani kwako unaweza usijue.
Even at your house, you might not know.
Unaweza ukawa unaishi lakini mambo yameharibika.
You might be living, but things are ruined.
Lakini ndani ya siku tatu hizi ardhi yako inafunguliwa.
But within these 3 days, your land will be delivered.
Na hata kama kuna mahali unakaa na umepanga hiyo nyumba, kuna vitu vilifanyika vitaharibiwa, na popote ulipo utafunguliwa.
Even if there's a place you stay and you're renting a house, the things that were done will be restored. And wherever you are, you will be delivered.
Kuna mahali ukikaa hata ufanye vipi hauwezi kustawi.
There's a place you stand. Whatever you do, you can never prosper.
Biblia inasema Adamu alikuwa amebarikiwa.
The Bible says Adam was blessed.
Adamu alikuwa anaishi vizuri.
Adam was living well.
Adamu alikuwa atoe jasho la laana.
Adam was not sweating his cause.
Adamu alikuwa na afya njema.
Adam had good health.
Adamu mauti ilikuwa imuwezi na alikuwa anaishi vizuri.
Adam could not be overcome. And he was living well.
Mungu alimwambia maagizo akayakosea.
God gave him instruction and made mistake.
Mungu akamwambia ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
And God told him, the land is.
Bible inasema Mungu alipoona Adamu amekosea, badala ya kumpiga Adamu, hakumchapa fimbo Adamu, alichapa fimbo ardhi.
And the Bible says, when God saw Adam made mistake, instead of striking Adam, he did not strike Adam. He struck the ground.
Watu wakitaka kupiga maisha yako, kipigo kibaya kwa wanadamu ni ardhi ikipigwa.
When people want to strike your life, is when the land is struck.
Haleluya!
Hallelujah.
Hebu sema ni ardhi ikipigwa.
Say when the land is struck,
Ardhi
Sema tena, sema tena, sema tena.
when the land is struck, when the land is struck, when the land is struck,
Inua mkono wako juu, sema ardhi lazima ifunguliwe kwa jina la Yesu.
lift up your hand and say, the land must be delivered in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Sema tena, ardhi
Say the land
Ardhi lazima
lazima ibarikiwe
must be blessed
ibarikiwe
kwa ajili yangu
for me
kwa ajili yangu kwa
katika jina la Yesu.
in the name of Jesus.
jina la Yesu.
Sema tena, ardhi lazima ikombolewe na iwe baraka kwangu na watoto wangu katika jina la Yesu.
Say again, the land must be delivered and be a blessing to me and to my children in the name of Jesus.
Pigia Yesu makofi ya juu.
Clap your hands for Jesus.
Bible inasema Mungu akamwambia Adamu, umekosea, kwa hiyo laana inakuhusu, lakini ili laana ikushikilia vizuri, ninaipiga ardhi.
The Bible says, God told Adam, you've made a mistake, so curse is for you. But for it to hold you, I'm striking the ground.
Akasema ardhi imelaaniwa, sio wewe.
The land is cursed, not you.
Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
The land is cursed of your faith.
Watu ili wapige maisha yako wanacheza na udongo, wanacheza na ardhi, kwa maana mwanadamu unaishi katika udongo.
For people to strike your heart, they play with your soil. They play with the land. Because a human, you live in soil.
Maisha yako ujumla yote, wewe mwenyewe ni udongo, unategemea ardhi.
Your life, you're the soil. You depend on the soil.
Chochote ulicho nacho ni ardhi.
Whatever you have is the soil.
Utajiri wako wote unatoka ardhini.
All your richness, it comes from the land.
Yes.
Ardhi ndio inaweza kukuzalia mafanikio,
The land can produce
Yes.
na ardhi ndio inaweza ikameza mafanikio yako.
prosperity. And the land can swallow your prosperity.
Yes.
Nitakupa maandiko.
I'll give you scripture.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Hallelujah.
Ndio maana hata wanaotuma waganga wanapotuma mtu kuja kuchota nyayo zako, kwani wanakata mguu wako?
That is why when the witches send to fetch your feet, do they cut your feet?
Wanachota nini?
They fetch the soil
Wanachota udongo, wanapeleka kwa mganga, wanasema nyayo zake ndio hizi.
and take it to the doctor. These are his feet.
Kama uelewe unasema ziko wapi? Mbona ni udongo?
If you don't understand, the land is what is holding the totality of a human's life.
Ardhi ndio inayoshikilia maisha na ujumla wa binadamu. Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Inua mikono juu, sema ardhi, ardhi, ardhi.
Say the land, land,
Ardhi, ardhi, ardhi.
Sema tena, sema lazima ifunguliwe, lazima ibarikiwe, lazima ifunguliwe, lazima izae mafanikio.
land. Land, land, land. It must be delivered. It must be blessed. It must be delivered. It must produce prosperity.
Nitakufundisha.
I will teach you.
Kuna wengine mahali unakaa kuna kitu kilifanyika, hauwezi kutoka, wala watoto wako hawezi wakatoka.
Others, your place to stay. There's something that is done. You cannot come out. And your children cannot release.
Kama ni kijiji ni hapo hapo, wanaishia hapo hapo, wanaolea hapo hapo na wanafia hapo hapo.
If it is a village, you will end there. You marry there. You will die there.
Nasema nimekuja kuvunja mipaka uliowekewa kwenye ardhi.
I've come to break the boundaries.
Lazima utoke katika mikoa, lazima utoke katika vijiji, lazima utoke uvuke mipaka.
You must come out. You must come out of the villages. Cross the borders.
Yes.
Inua mikono juu, sema nitavuka mipaka ya ukoo wangu, nitavuka mipaka ya ukoo wangu, nitavuka mipaka ya mkoa wangu,
Lift up your hands and say, I will cross the borders of my land. I cross the borders of my land. I cross the borders of my land.
Yes.
nitavuka mipaka ya nchi yangu, nitavuka.
I cross the borders of my country.
Aya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Yaani kuna watu ambao unaweza ukawa unaishi lakini umecholewa round, kama mwisho wako ni hapo.
There are people that you might be living, but there's a map that your end is here.
Unajikuta umezaliwa hapo, umekulia hapo, umesomea hapo, unanunulia nguo hapo, chakula unapatia hapo, unazeekea hapo, unaolea hapo, unazalia watoto hapo, na unafia hapo, na unazikwa hapo.
You'll be born there, you will live there, you'll study there, and you buy your clothes there, you find your food there, you get old there, you marry there, give your children back there, and you die there, and you bury there.
Hiyo nayo laana lazima ivunjwe.
That curse must be broken.
Amen.
Sema sitaishia pale pale.
I will not end here.
Hallelujah.
Ninakufungua kwa jina la Yesu.
I deliver you in the name of Jesus.
Amen.
Ninafungua watoto wako kwa jina la Yesu.
I deliver your children in the name of
Amen.
Nitakupa siri hapa.
Jesus. I'll give you a secret here.
Yes.
Nisikilize.
Listen.
Bible inasema, Mungu akasema, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako Adamu,
The Bible says, God said, land is cursed for your sake, Adam.
Yes.
haitakuzalia chakula,
It will not produce food.
Yes.
itakuzalia miba. Yani ukilima,
It will thorns.
Yes.
badala ya kutoa chakula inatoa miba inayokuchoma.
As you farm, the thorns will hurt
Yes.
Ndio wengine wafungua biashara, badala ya kuzalia mafanikio inakuumiza.
you. And others are instead of prosperity, it hurts you.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Unafanya kitu cha maendeleo, badala ya kuleta mafanikio kinaleta maumivu kwako.
You're doing something of development. Instead of bringing success, it brings pain to you.
Nimekuja kukufungua katika jina la Yesu.
I've come to deliver in the name of Jesus
Amen.
Akasema itakuzalia miba na michongoma.
Christ. It produce thorns and
Yes.
Wiki tutabadilisha ardhi iwe baraka.
thistles. This will change our land.
Badala ya kuzalia miba itakuzalia mafanikio, itakuzalia utajiri, itakuzalia furaha katika maisha yako.
It will produce prosperity. It will produce wealth. It will produce joy to your life.
Right now is our time to